Zote za maisha yangu niwe hekaluni mwa Mungu, niwe hepuni mwa Mungu, nitafakari uzuri wake, nitafakari ukuu wake. Kwa hiyo ni kibali na ni neema na ni ushuhuda na ni muujiza kuonekana mbele za Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mbele za Mungu ni habari njema kubwa sana kwenye maisha yako. Naweza ukajipigia makofi mengi kwa kujipongeza. Chapie Yesu makofi aliyekupa hicho kibali, aliyekupa hiyo nafasi, ongeza zaidi hapo. Nimekuja kukuletea habari njema. Uko tayari kuipokea? Uko tayari kuipokea? Kwa asilimia ngapi utaipokea? Kama ni 100, punga mkono juu nione. Kama ni 100, punga mkono juu nione. Kama ni 1% punga mkono juu nione. Unaona jamani sasa. Haleluya. Kupindua uteka uliofunika familia. Ibada ya leo inalenga kufungua familia nzima. Inalenga kufungua familia nzima. Hata kama wewe ni mmoja umekuwepo ibadani katikati ya familia fulani, au hata kama ni watatu mmekuwepo ibadani kutokea kwenye ukoo fulani au familia fulani, nyie mtakuwa sababu ya wengine kufunguliwa kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa sababu ya familia nzima kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kupitia wewe wazazi wafunguliwe, kupitia wewe ndugu zako wafunguliwe, kupitia wewe unaoishi nao wafunguliwe, kupitia wewe waliokuzunguka wote wawe huru kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa wewe ni sababu ya wengine kufanyaje? Kufunguliwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa tunaposema uteka, tunamaanisha kuchukuliwa mateka au kutekwa na kitu fulani, au kufungwa na kitu fulani, au kuwekwa kifungoni. Hebu sema tena amina. Mwa jambo fulani ambalo sasa sio habari njema kwa mtu, ni habari njema kwa mtu. Kwa mfano, kwa familia nyingine wako kwenye uteka wa vifo. Hebu sema tena, uteka wa vifo vya ghafla. Maana yake ndio kifungo chao na ndicho walichotekwa nacho, kwamba vifo ni kwa sana na vinatokea kwa ghafla, kwa hiyo wanakatika ghafla. Lakini kifo akitendi kazi tu kwa mtu kwamba amekufa basi mwili wake umepelekwa malaloni umeenda kuzikwa, bali kifo pia kinaweza kikatenda kazi kwenye mambo, kwenye mipango, kwenye maono. Kuna familia ambazo zina maono yanayokufa, zina mipango inayokufa. Hebu sema tena amina. Hakuna kinachoendelea, kila kitu kinafanyaje? Kinakufa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kila wanachojaribu kiinua kinakufa, kila wanapojaribu kupanga kinakufa. Kwa hiyo mipango inakufa, maono yanakufa, malengo yanakufa, hata wao wenyewe pia wanakufa. Hebu sema tena amina. Kwa kifo kinatawala. Sasa kuna familia ambazo zimebanwa na uteka wa kifo, japo upo uteka wa aina nyingi. Nitamshukuru Mungu sana akiupindua uteka unaoteka familia mojawapo iliyoko mahali hapa. Sema, Bwana Yesu, leo nimejipanga, niko tayari kila uteka uliofunika familia yangu, familia yetu, kwa jina la Yesu, huo uteka leo tuushinde, leo ukaangushwe, leo ukavunjwe. Kila uteka unaotawala kwenye maisha yetu, sema pasuka kwa damu Yesu. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 42, Ayubu sura ya 42 na ule mstari wa 10 mpaka 12, Ayubu 42 mstari wa 10 mpaka 12, maandiko yanasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Kwa lugha nyingine akaupindua uteka wa nani? Hebu sema tena, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Haleluya, watu wa Mungu. Akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Kumbe pia kuna jambo ukilifanya Bwana anapindua uteka. Alichokifanya Ayubu, aliombea tu rafiki zake, yaani aliombea wengine. Unajua, tunajua kwamba wanadamu tunajipenda sana, lakini inapendeza sana pia ukikumbuka kuombea Wengine. Sasa ni jambo mojawapo la kiroho ambalo huwa linaleta neema kwenye maisha ya mtu akilifanya, na ni wachache wanaolifanya na ni wachache wanaolichangamkia, kwamba ngoja nimwombee fulani, nimepiga magoti hapa, niko naombea familia ya jirani, nimepiga magoti hapa, niko naombea watoto wa baba mkubwa. Haleluya, watu wa Mungu. Nimepiga magoti hapa, niko naombea majirani, kwamba Mungu naomba wabariki majirani, naomba waepushe na balaa wanalopitia. Nataka nikwambie hivi, unajua ni wachache ambao unakuta wanaomba hivyo. Hata wewe unajua wengine hujawahi. Kama hujawahi punga mkono tu. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema Ayubu yeye alikuwa amepanwa, familia yake imetekwa. Imetekwa na uteka umeifunika. Uteka wa vifo, watoto wamekufa, uteka wa mafarakano, amefarakana na mke wake, uteka wa kila aina, uteka wa kila rangi. Hebu sema tena amina. Uteka wa magonjwa, mwili wake umejaa vipele, sura.